Vita dhidi ya Israel na Iran inazidi kushika moto, manake after Israel iliweza kuistrike Iran na wakaweza kuua leaders wao ambao ni maleaders wa kivita wakubwa wao, nayo Iran iliweza kukuja back na kuweza kustrike back Israel na vitu missile ambazo zenye walikuwa wameweza kuzituma, waliweza kutuma zaidi ya missile kama 100 ambazo zingine Iron Dome ambayo inakuanga ikitumika pale Israel inakuanga inatumika kushika mabomu, makombora ambayo ni hatari hatari ambayo huwa inaweza kutumwa, iliweza kufail na zingine ziliweza kuingia pale kwenye capital city ya Tel Aviv na ikaweza kulipua sehemu kubwa sana. Na pia kuna sehemu zingine kama Jerusalem pia iliweza kukua imefikiwa na zingine mamissile. Na mkubwa wa Iran ambaye anaitwa Ali Khamenei ameweza kusema hiyo ni kionjo tu, ataweza kufundisha watu wa pale Israel adabu, na ameweza kusema ataweza kuachia vitu ambazo ni hatari. Israel nayo huwa haitaki nchi zingine za Middle East kumiliki hizi ma missile ama ma nuclear bomb ambayo pia sasa hivi Iran imeweza kukua ina create zile weapons ambazo ni hatari hatari sana. So unapata before imekuwa ni Palestina, Palestine, na kumekuwa na zile countries ziko pale Hezbollah, kunakuwa na Hamas, zimekuwa hizo ndio zimekuwa na vita. But Israel imekuwa ikisema Iran imekuwa ikifund zile country ndio ziweze kuattack Israel. So kumekuwa na vitu mingi pale ambazo zimekuwa haziendi sawa. Na Benjamin Netanyahu alikuwa pia ameweza kutoroka Israel, lakini siku ya jana ameweza kurudi na kuangalia mess ambayo imefanyika na zile nuclear ambazo zilikuwa zinatumwa ama zile mabomb missiles ambazo zilikuwa zinatumwa pale na watu wa Iran, na wamekuwa wakipiga threat, wanasema wataweza kuachia nuclear. Na my friends of Black Mind Production, nuclear ni kubwa sana zaidi ya missile. So Iran inasema hiyo ni kionjo tu imeweza kupatia Israel na inafaa kuzidi kuondoka karibu na nchi yao ama wasiweze kuiattack, manake Israel iliweza kuattack na ikaweza kulipua facilities fulani ambazo ni za Iran, nayo Iran ikaweza kupiga pia facilities ambazo ni za Israel siku ya juzi juzi hivi. So vitu zinazidi kuendelea kuendelea. Ali Khamenei ambaye ni mkubwa wa Iran ako na miaka 86, alizaliwa April date 19, 1939. Na pia tutamwangalia Benjamin Netanyahu ndio tujue na yeye alizaliwa mwaka gani. Benjamin Netanyahu ako na miaka 75 years na alizaliwa October 21, 1949. Benjamin Netanyahu ndio kiongozi pale Israel ama ndio prime minister wa Israel, na yeye ndio amekuanga ameshikilia Israel kwa muda, na vita ambazo zenye wanapigania ni kwamba wakisema hawataki Iran iweze kukua na ina create zile manuclear, manake wanasema zitakuwa zinahatarisha sana ama haitakuwa na huruma, itakuwa inafanya vitu. Benjamin Netanyahu wakati alifika kwenye zile magrofa ambazo zimeweza kubomiwa sana sana pale nchini Israel, aliweza kusema hawa jamaa wako na hizi ni chache tu wametupa, na je wakikuwa na zaidi ya mamisail watafanya nini? Si wataweza kumaliza kila mtu pale nchini. So ile vita ya Israel na Iran, kila mtu wamekuwa wanaangaliana, wanasubiriana. Na pia tunataka tuone ni nini inakwenda sasa. Israel itaweza kuendelea na mashambulizi ama Iran inazidi itaendelea kuendelea na mashambulizi. Kuna rumors ambazo huwa zinasema eti kwamba World War 3 itatokea pale Middle East na Israel itakuwa inavamiwa na nchi nyingi sana pale, manake Tunajua Palestine iko pale, itaweza kuivamia Israel. Kuna Iran, kuna sehemu mingi mingi pale zitaweza kuja, na unapata Iran kwa sasa hivi inakuwa supported na Russia, na kuna North Korea na wengine wengi sana ambao watakuwa wakiwa support Iran. But Israel inakuanga imejipanga sana, iko strong sana. So mambo itakuwa ni ndovu wawili hapa wanaweza kuumizana zaidi na zaidi. Na pia tunaombea nchi zenye ziko na vita ziweze kustop hizi vita, manake vita zinakuwa hazijengi. Wakati hizi countries mbili zinaendelea kupamba moto na kupigana, Donald Trump ameweza kusema hataweza kuingilia zile vita, manake aliitaka Iran iweze kumake deal, na bado ameweza kutype pale, manake Iran inakataa kufanya deal, itaweza kuwipe hiyo regime ama kupigana na hao watu ama sijui nini, ataweza kuingilia pale kwenye ile nchi na aweze kuhakikisha ile nchi haiwezi unda kitu yoyote, haiwezi unda zile manuclear. Na pia hiyo ndio sababu kubwa ya Iran inakasirika sana, inasema USA pia wakijaribu kuingilia kwenye shughuli ama kwenye vita za Israel na Iran wataweza kukua na ukali fulani, wataweza kuachia mabomu zaidi na zaidi na zaidi. So Donald Trump haijajulikana ni deal ya aina gani hiyo alikuwa anataka kumake na Iran, but amekuwa akiongea akisema Iran kama ikiaccept deal hakuna vita inaweza kuwa ikiendelea pale. Inaonekana hizi vitu ambazo ni za vita, kuna nchi ambayo haifai kukua ikiunda zile vitu ama hizo vitu za nuclear, zile vitu ambazo ni za kuhatarisha sana. Hakuna nchi ambayo inakuanga inaweza kuruhusiwa kukua na hizo vitu. Na Kim Jong Un ambaye ni rais wa pale North Korea pia yeye aliweza kusema apewe nafasi aweze kuingia hapo na aweze kuivamia Israel. So Israel iko na maadui wengi sana ambao wanasema Israel pia inaweza kuhatarisha maisha ya watu wengi sana sana. But nayo Israel nasema haitaruhusu mtu yeyote kuweza kucreate nuclear bomb pale Middle East. Na hizo ndio maneno Donald Trump ambaye ni rais wa pale America amekuwa akizisema sana kuhusiana na ile vita, but mmesema kwanza hataweza kuingilia, manake anaamini pengine Israel itaweza kujitetea, manake imekuwa ikijitetea kwa muda mrefu sana. But Israel imekuwa ikipigwa pia warning na watu wanasema Iran sio Palestine. So unapata vita itakuwa inazidi ikiendelea, but tunaomba iweze kuacha na watu wazidi kupendana zaidi na zaidi. Na sisi kama Black Mind Production Media, sisi huwa hatuwezi kusimama na mtu yoyote ikifika ni upande wa vita. Si hatuwezi kusema Israel, hatuwezi sema Iran. Tunaomba kitu inaitwa amani. Tutazidi kuupdate na kuambia ni nini na kuendelea pale Middle East, ikikuwemo sana zaidi ni Iran na Israel. Tutazidi kukuwa tuna update na tueneze amani kila kona. Type kwenye comment section tuambie unafikiria vipi kuhusiana na vita ya Iran na Israel. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.